Kuna vitu unaweza ukawekeza nguvu kubwa alafu havina matokeo juu ya maisha yako. Itafute sauti ya Mungu, Mungu akusemeshe, Mungu azungumze na wewe. Ingia shauku ndani yako, ndani ya moyo wako, ingia shauku kujisikia vibaya, siku inaisha hujapata ufunuo hata mmoja. Mungu hajasema nawe kwa njia yoyote. Jisikie vibaya, unamaliza wiki Mungu akusemeshi. Una ufunuo, lakini una mikwamo kibao, una vitu vingi vinasimamisha maisha yako, mipango yako, biashara zako, huduma yako, maono yako. Una collaborate na watu gani? Watu gani wanakuzunguka mpaka Mungu asemi? Mafanikio ya kweli ya mwamini yanatokana na Mungu mwenyewe. Hautaweza kuona matokeo kwenye maisha yako kama Mungu hahusiki na maisha yako. Popote Mungu alipojengewa madhabahu alishuka akasema. Alishuka akatoa maelekezo. Mungu alikuwa anashuka, asili ya mwanadamu. Wewe unajua Mungu alikuwa anashuka kila siku jua likitaka kupunga physically. Mungu alikuwa anashuka kwenye ile bustani kufanya fellowship na watu wake. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa Mungu ashuki kama alivyokuwa anashuka. Mungu anashuka kwa mtu na mtu. Bwana asifiwe. Kila mtu kwa jinsi yake. Wewe umeokoka lakini bado unaota ndoto mbaya. Bado unaota ndoto za duniani za watu ambao wamekamatwa na shetani. Unaota ndoto ambazo sio za kwako. Kwa nini usikubali? Kwa nini usizikatae hizo ndoto? Jenga madhabahu.
Amen.
Jenga madhabahu inayomketisha Mungu.
Amen.
Uwe chombo cha ibada. Tafuta ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maombi tuliyokuwa tunayaomba. Tafuta kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu anakaa ndani yako. Utatembea vizuri, utatembea kwa matokeo. Ondoka kule kwenye njia panda za wenye mizaa, kwenye mabaraza ya wenye mizaa, toka huko. Hakuna msaada utakaopata kule. Yale ni maisha ambayo ni artificial life. Utakwenda huku, utakatisha huku, utakata kule, utakata kule, lakini artificial life. Maisha halisi, kama kweli unataka Mungu akuinue, jenga madhabahu. Inua madhabahu ya Kristo ndani yako. Usiishi kijanja kijanja. Usiishi kama mtu anayetembea bila agano. Wewe ni mtu wa agano, na agano umeingia na Yesu. Na ili agano lithibitike, ni lazima uishi kwenye makubaliano yenu Yesu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ninakutia moyo jioni ya leo. Kaini hakupata kibali kwa Mungu kwa sababu madhabahu yake ilikuwa haiongei, ilikuwa imenyamaza. Alikuwa na vitu vyake mwenyewe, wala si kwa ajili ya Bwana. Lakini wako watu wanaitwa kina Habili, wao waliadhabihu maisha yao, wakasema mimi na Mungu ni kitu kimoja, nina asili ya Mungu, nitatembea na Mungu kama anavyotaka. Jenga madhabahu. Nilikufundisha nikasema, wakati nafundisha somo la nguvu ya madhabahu, nilisema unapoijenga madhabahu, mambo makuu manne yanakuwa yametokea kwenye maisha yako ambayo unayafanya wewe. Nilifundisha. Nisema jambo la kwanza ni lazima ili ujenge madhabahu ni lazima usikie sauti ya matengenezo. Yesu akibisha kwako, tazama nabisha, unafungua, umesikia sauti. Na hauwezi kufungua mlango kama hujaiamini hiyo sauti.
Nakwambia jambo la kwanza unalolifanya wewe kama mwamini ni lazima kwanza usikie sauti ya Mungu. Alafu jambo la pili nikakwambia lazima uiamini sauti ya Mungu. Alafu jambo la tatu nikasema ni lazima utubu baada ya kusikia na kuiamini. Alafu jambo la nne nikasema ukubali kugeuka, kuiacha njia yako uliyokuwa unaipita, umfuate yeye akuelekeze. Na nikakwambia kwamba ukishafanya mambo haya unataka kuanza kuyaona matokeo maisha. Kwa nini? Ukishafanya mambo haya manne, kama mtu